Rais wa zamani wa Marekani ndugu Barack Obama alipolitembelea bara la Afrika wakati akiwa madarakani na kufanya ziara yake nchini Ghana tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2009, huku akilihutubia bunge la nchi hiyo, alisema kuwa ili bara la Afrika lisonge mbele alihitaji watu wenye nguvu, bali inahitaji taasisi imara.
Now, make no mistake, history is on the side of these brave Africans, not with those who use coups or change constitutions to stay in power.
Sasa msifanye makosa. Historia iko katika upande wa Afrika walioshujaa, sio wanaotumia mapinduzi ya kijeshi au kubadilisha katiba kukaa madarakani. Afrika haihitaji watu wenye nguvu, bali inahitaji taasisi imara.
Africa doesn't need strong men.
Sasa Marekani haitafuti kuweka mfumo wowote wa serikali au taifa.
It needs strong institutions.
Hitaji halisi ya demokrasia ni kwamba kila taifa liamue mustakabali wa hatima yake.
Now, America will not seek to impose any system of government on any other nation.
Lakini ni nini Marekani itatakiwa kufanya? Ni kuongeza msaada kwa watu binafsi wanaowajibika na taasisi zinazowajibika kwa kulenga kuziunga mkono serikali nzuri.
The essential truth of democracy is that each nation determines its own destiny. But what America will do is increase assistance for responsible individuals and responsible institutions, with a focus on supporting good governance, on parliaments which check abuses of power and ensure that opposition voices are heard, on the rule of law, which ensures the equal administration of justice, on civic participation so that young people get involved, and on concrete solutions to corruption like forensic accounting and automating services, strengthening hotlines, protecting whistleblowers to advance transparency and accountability.
Mabunge yawajibike na yaangazie utumiaji mbovu wa madaraka na kuhakikisha sauti za upinzani zinasikika. Kwa upande wa utawala wa kisheria, pawepo hakikisho la usimamizi sawa wa sheria. Kwa upande wa ushiriki wa raia, raia washiriki ili vijana wahusishwe. Aidha, pawepo suluhisho la ufisadi kwa kupitia mfumo wa kimahakama na kulinda watoa taarifa ili kuboresha uwazi na uwajibikaji. Ikiwa imepita takriban miaka 13 tangu kauli hiyo itolewe, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tangu alipoingia madarakani amekuwa akionyesha nuru ya matumaini kuelekea kuwa na taifa linaloongozwa kitaasisi badala ya kuongozwa na mtu mmoja anayeweza kuonekana mwenye nguvu za misuli katika maamuzi na wakati mwingine mwenye nguvu kwa kuhodhi mawazo na fikira za watu wengine. Mama Samia mbali na kuwa na dhamira chanya ya kutaka katiba mpya, lakini pia kikosi kazi alichokiunda na hatimaye kupokea taarifa zake huku akiahidi kuzifanyia kazi, hakika ni nyota njema inayoonekana asubuhi.
Tumepokea, na kama mlivyoona ripoti yenu ina mambo kadhaa ambayo hata baada ya kupokea sisi kwenye serikali itabidi nasi tujipange vikosi kadhaa, wale watunga sheria, wale wa kuangalia mambo ya siasa, wa kuangalia mambo mengine, wa kuangalia mambo ya katiba. Inabidi tujipange vikosi kadhaa ndani ya serikali, na pengine tuje tuwaombe tena baadhi yenu kuingia katika vile vikosi vya serikali ili tuyafanyie kazi yale mlioyaleta. Kuna ambayo ni mepesi, tunaweza tukayafanyia kazi haraka, lakini kuna ambayo lazima tukae tuangalie sheria zilizopo zina mapungufu yepi, wapi kuna mapungufu na tunayabadilisha vipi kutokana na maoni yenu. Lazima ifanywe hiyo kazi. Kwa sio jambo kwamba leo tumekabidhiwa, kesho tunaanza kutekeleza maoni ya kikosi kazi, hapana. Lakini kikosi kazi kimetupa inputs, kimetupa mambo mazuri sana ya kuyazingatia na kuyafanyia kazi kwenye kazi zetu za serikali. Kwa hiyo kwa ufupi niseme tumepokea na tutayafanyia kazi.
Ni ukweli usiopingika kwamba licha ya maendeleo yaliyopigwa katika bara Afrika kwenye nyanja za kiuchumi, kisiasa na kijamii tangu kupata uhuru wake, lakini bado mataifa mengi yamekuwa na ombwe la kidemokrasia hadi kupelekea machafuko ya kiraia kama sio mapinduzi ya kijeshi. Hivyo basi, jitihada za Rais Samia Suluhu Hassan kuelekea taifa linalojitegemea kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni, bila kusahau demokrasia chanya ndani ya katiba mpya, hazina budi kuungwa mkono. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka JKB TV nikikuaga hadi wakati mwingine kwa elini.
Ripoti ya kikosi kazi tunayowasilisha ina sura 11 ambapo kila sura imeelezea swala husika, maoni ya wadau, uzoefu wa nchi nyingine, uchambuzi na hatimaye mapendekezo ya kikosi kazi.